Kwa majina naitwa Dismas Tulo Ngoda, ni mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya sayansi asilia na hisabati, idara ya kemia. Tuko hapa maonyesho ya Sabasaba na product tofauti tofauti, ikiwemo product ya au dawa ya sukari, dawa ya ambayo inaitwa Jimelin, dawa ya vidonda vya tumbo ambayo inaitwa Ansarexia, dawa ya malaria ambayo ni Marhab. Mwaka jana tulikuwepo kwenye maonyesho haya ya Sabasaba na tulifanikiwa kuwasilisha dawa ya sukari ambayo ni Jimelin. Na dawa hii imekuwa na matokeo makubwa sana na watumiaji wengi wamekuwa na response nzuri, kwa maana ya kwamba wapo wagonjwa ambao wametumia dawa hii na imewasaidia na kuachana kabisa na dawa za viwandani au synthetic medicine, lakini pia progress yao imekuwa nzuri sana. Wengine utumiaji wa dawa hii imefikia hatua wanatumia kwa wiki mara mbili, kwa maana ya kwamba afya zao zinaendelea kurecover. Na dawa hii pia ina mafanikio makubwa ya Jimelin ambayo ni ya sukari, kwa maana ya kwamba imefikia hatua zote za majaribio. Tukianza na majaribio ya awali ambayo yamefanyika Chuo Kikuu cha Sokoine kwa kutumia panya, yamefanikiwa. Na lengo kubwa la kufanya haya ni kwa ajili ya kuangalia, je, dawa haina shida kwenye figo, haina shida kwenye ini, na je, ni vitu gani vinatokea kwenye pancreas pale mtu ambapo anatumia. Lakini pia hatukuishia hapo, tukaendelea mbali zaidi na kuangalia magonjwa mengine ambayo ni common hapa nchini, ikiwemo vidonda vya tumbo. Tukaja na dawa ambayo ni Ansarexia, ambayo hii dawa ni kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Tukaangalia changamoto iliyopo, kwa nini tatizo limekuwa kubwa. Ukiangalia ni kwamba moja ya changamoto kubwa ambayo ipo kwenye kesi ya vidonda vya tumbo, H. pylori ambayo ni bakteria anasababisha vidonda vya tumbo, wana tendency ya kujificha ndani ya ukuta wa tumbo, yani laini ya tumbo, hivyo kumpelekea mtumiaji wa dawa hizi za kawaida kuua wale bakteria ambao wenyewe wako ndani nje ya tumbo na kusababisha wale ambao wako ndani ya tumbo kuendelea kushambulia tumbo na tatizo kubaki pale pale. Kwa hiyo sisi tulichoangalia ni kuweka bioenhancer ambazo zinasaidia kwenda kuua wale wadudu ambao wako ndani ya tumbo ambao wamejificha. Na hii ni specific kwa ajili ya wagonjwa wenye tatizo la tumbo. Lakini pia hatukuangalia hicho tu. Kuna mwingine ana shida ya acid tumboni inazalishwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kuhakikisha kwamba tu neutralize au kubalance kiwango cha acid kwa kuweka viuatilifu ambavyo vinafanya kazi ya kubalance kiwango cha acid tumboni. Sasa tushafanya yote hayo, tukaona tusiishie hapo, lakini pia tuangalie kuponyesha vidonda, kufanya healing ya vidonda, ambao hii tumeifanya kwa kuadd viuatilifu ambavyo vinaenda kuponyesha vidonda na kuhakikisha vinarudi kwenye hali ya kawaida. Ni dawa nzuri, kwa sasa ipo bado kwenye majaribio, lakini wagonjwa wengi ambao wameitumia imeleta matokeo makubwa sana. Hatukuishia hapo, tukasema tuendelee na dawa nyingine ambayo yenyewe ni changamoto kwa watumiaji ambao ni Marhab. Dawa hii ni dawa ya malaria. Dawa hii tumezingatia kigezo kikubwa kwamba kumekuwa na malalamiko makubwa kwa watumiaji wa dawa za malaria, kwa maana ya kwamba wengi hawamalizi dozi, dozi zimekuwa ni kubwa, kitu ambacho hakishauriwi na mtaalamu yoyote wa afya. Kwa sisi tukaona tuje na dawa ambayo ni dawa ya asili, lakini dawa ambayo ni effective kwa mtumiaji na kuondokana na matatizo haya ya kutumia dawa ambazo ni za viwandani ambazo zina shida kubwa, ikiwemo matatizo ya figo, matatizo ya ini. Dawa hii ni effective kwa all parasite, kwa maana kwamba parasite wote ambao wapo ndani ya mwili tunahakikisha kwamba wanafanya nini? Wanakufa. Lengo kubwa la kuja na dawa tofauti tofauti za asili ni kuhakikisha kwamba tunaisupport serikali katika nyanja hii ya sekta ya afya, hususan kutumia dawa asilia kwa ajili ya kutibu matatizo haya ambayo tunayo. Kwa sasa hivi tumekuja na dawa kuu tatu, lakini tupo kwenye muendelezo wa kuhakikisha kwamba tunakuja na dawa nyingine ikiwemo dawa ya UTI, ikiwemo dawa ya kansa na dawa nyingine ambazo ni magonjwa ambayo ni common katika nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunafanya majaribio ya kutosha ili kuona namna gani tunaisaidia jamii. Lakini pia wapo wanafunzi wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wenyewe wamekuja na lishe maalum kwa ajili ya watoto wenye tatizo la utapiamlo, lakini pia wenye tatizo la VVU.
Hii ni lishe ambayo imetengenezwa na wataalamu wa nutrition, ambao lishe hii anapewa mtoto mwenye tatizo la utapiamlo kama unavyoona. Hawakuishia hapo, hawa wataalamu pia wakaona waje na enteral feeding. Hizi ni enteral feeding kwa ajili ya wale watu ambao wana shida ya kula, wanakula kwa mipira. Hii hapa ni specific kwa wale ambao wana tatizo la kula kwa mipira lakini hawawezi kufanya digestion ya chakula. Kwa hiyo chakula maalum kimetengenezwa na wataalamu wa nutrition kwa ajili ya tatizo hilo. Hawakuishia kwenye hii tu, lakini ipo nyingine ambao ni wale wenye sukari. Kuna wagonjwa ambao wana tatizo la sukari na hawawezi kula. Kwa hiyo wakatengeneza chakula maalum ambao ni kwa ajili yao, ambacho hicho kina kiwango kikubwa cha fiber ili kumsaidia mgonjwa mwenye sukari na yeye kuweza kupata chakula chake cha kila siku. Lakini hawakuishia hapo, pia wakaenda kwenye wagonjwa ambao wana matatizo ya ini. Kama tunavyojua, wagonjwa wa matatizo ya ini wao hawashauriwi, wao hawaruhusiwi kula vyakula vyenye mafuta mengi. Kwa wataalamu hawa wakaenda kuenda zaidi kutengeneza lishe maalum kwa ajili ya wagonjwa ambao wana tatizo la ini, ambao haina fati kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Chuo Kikuu cha Dodoma kinajitahidi na kujikita zaidi kwenye kutibu magonjwa haya ambayo yanaisumbua jamii.